Niyo tulu mabuhondo pyaena na ngolo niwetsaga nunu niwetsaga nafurahi nuyu cheza cheza tayo tayo lasi nze lasi na watoto wazuri sana. Baba yangu kwa mzuri kweli. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru.
Asante sana, tunashukuru mno kutusalimia Masele. Masele tunamshukuru mno, tunampenda sana. Karibu akuje hapa tumuone, tusalimie naye mtoto wetu.
Ambie tuwazungumze na wazee.
Ya leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Nilizaliwa tarehe 1 Oktoba 1979 katika hospitali ya Kolandoto, manispaa ya Shinyanga, saa 5 asubuhi. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Mpaka leo amenijalia maisha bora kabisa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia nimeona ni vyema nitoe sadaka kwa kuwapatia chakula cha mchana wazee wetu wasiojiweza ambao wanaishi kwenye kambi ya wazee hapo Kolandoto. Najua mahitaji yao ni mengi, lakini kwa kile alichonijalia Mwenyezi Mungu nimeona nisherekee sherehe yangu ya birthday kwa kushiriki na wazee wasiojiweza. Ni kweli tangu nikiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga, mara miaka yote nimekuwa karibu na kambi hiyo kuisaidia mahitaji mbalimbali yakiwemo magodoro, vyakula, mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo hata sasa nimeweza kufikiri kwamba ni namna gani nitasherehekea siku yangu ya kuzaliwa katika ubora wake. Nikaona ni vyema badala ya kukaa sehemu za starehe, kukata keki, kufanya nini, nikaona chochote kile nilicho nacho kwa kuwasapoti na kuwasaidia wazee hao kwa chakula. Kwa hiyo ninafurahi kwamba nimewakilishwa vizuri hapo Shinyanga, na mimi nawaahidi kwamba nitaendelea kuwa nao karibu katika siku zote ambazo nitakuwa nikijaliwa, nitaendelea kuwakumbuka.
Mtoto wetu, asante sana, anatuletela chakula msiko mtito iyi, tunashukuru mno. Pole sana, nakushukuru sana baba yetu. Upendwe sana Masele na bandugu zangu hawa nakuja hapa, tunawashukuru sana, wanaleta msiko yetu, tunawashukuru, wanatusalimia hapa tunaona.
Nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa fadhili na rehema, aliyetupa nafasi na kibali cha kuweza kufika kwenye kituo hiki cha Kolandoto. Itakuwa sio mara yetu ya kwanza kufika, na mimi ni zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, mara nne tumefika hapa kwa ajili ya kufanya mambo haya. Lakini nawashukuru sana kwamba ninaendelea kuwakuta mna afya njema. Mungu anaendelea kuwatunza. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwasimamia zaidi. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Jumbe zangu hapa ambazo nimeziwakilisha, nimemwakilisha Mheshimiwa Stephen Julius Masele ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini kwa kipindi cha awamu mbili, lakini pia makamu wa rais wa bunge la Afrika PAPU. Amenituma akaniambia leo ni siku yake ya kuzaliwa. Yeye amezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 10. Na katika siku yake hii ya kuzaliwa Mheshimiwa Masele amezaliwa Kolandoto, hospitali ya Kolandoto saa 5:41 asubuhi. Sasa akaniambia, tulikuwa tunazungumza na afisa mfawizi, akaniambia Shoragi, nenda pale Kolandoto. Ukifika pale Kolandoto, nenda kawapatie hiki kidogo kilichopo, waambie tule pamoja nao kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo mama zangu, bibi zangu, naombeni mpokee hiki kilicholetwa na Mheshimiwa Masele kama sehemu ya upendo ya siku yake ya kuzaliwa. Mheshimiwa Masele anawapenda sana, lakini atakuja kuwaoneni.
Leo tulichokipokea hiki ni kwa ajili ya chakula chetu cha siku ya leo, kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini sio hivyo tu, amesema anakuja. Yeye atakapofika hapa sisi tutaongozana naye. Tutakuja kusema mambo mazuri tu na ninaamini kila mmoja wetu atafurahi. Lakini tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yenu hapa. Kwa kweli afisa mfawizi amekuwa akipambana sana. Changamoto ni nyingi, nje ya fursa nyingi alizonazo, lakini amekuwa akikutana na changamoto nyingi sana. Na sisi tumesema kama wadau tutaendelea kufikisha changamoto hizo sehemu husika ili baadhi ya watu wengine waweze kuleta msaada. Leo tumekuja kufanya jambo dogo, yamkini likawa jambo kubwa, likasambaa na baadhi ya watu wakaliona, wakaendelea kuja kwa sababu yetu. Tutakuwa tumetumia fursa hiyo kwa sababu sisi wote tulioko duniani hapa ni wa Mungu, si ndio eh? Na Mungu ndio anayetupenda na anayetulinda. Mheshimiwa Masele amefanya haya si kwa sababu anahitaji nafasi yoyote au anataka jambo lolote. Mheshimiwa Masele kafanya haya kwa ajili tu ya kuendelea kusherekea jambo hili pamoja nanyi. Lakini Masele ni mtoto wenu, au nakosea? Ni rafiki yenu, alikushawahi amekwisha kuwa mbunge na alikushafika hapa akatoa mambo mazuri tu. Na mimi kuna choo kiliwahi kujengwa kwa hisani ya Mheshimiwa Stephen Masele hapa. Kwa Mheshimiwa Masele amekuwa ni mdau wetu wa karibu sana. Yeye ananiambia kwamba anawaombeeni sana. Lakini sio kuwaombea, anawapenda sana. Kwa naomba nilete salamu hizi za upendo. Upendo huu utawale kwenu kwamba Mheshimiwa Masele anawapenda sana. Lakini nichukue pia nafasi hii kukushukuru afisa mfawizi. Umekuwa ni mwanaharakati kwa kweli wa kupambania kituo hiki. Tumehangaika sehemu nyingi kuhakikisha kwamba tunafanikisha mambo haya. Tumekuwa tukishikana mashati mpaka usiku. Lakini tutumie fursa hii pia kuwaambia si tu sisi bali wanasiasa wengine, wadau mbalimbali na watu wengine ambao wanaweza kuguswa kufanya mambo haya wajitokeze. Tunaamini kituo chetu kina mahitaji mengi, si ndio eh? Mahitaji ni mengi sana. Na sisi tutumie fursa hii kusema kwamba hatujaishia hapa, tutarudi tena. Na tutakapokuja kurudi tena kwa mara nyingine, ni lazima siku hiyo hapa tuweke mziki, tucheze, tufurahi. Yani siku hiyo nitakuwa namwangalia tu afisa mfawizi namna gani atakuwa anacheza, kwa sababu atakuwa anawawakilisha na nyinyi mkiwepo. Tutakuwa tunacheza kwa furaha sana na shangwe. Kwa hiyo naomba nifikishe salamu hizi Mheshimiwa Diwani kwa niaba yako na kwa wananchi wa kata ya Kolandoto. Mheshimiwa Masele anawapenda sana. Mheshimiwa Stephen Julius Masele ni mwanasiasa ambaye kiukweli ana upendo na watu. Ni mwanasiasa ambaye amejaliwa kupenda watu. Lakini si kupenda watu tu, anawapenda wazee wa Kolandoto. Salamu hizi naamini zitamfikia huko aliko, na muda si mrefu atajiongea, anakuja hapa. Na atakapofika hapa Mheshimiwa Masele, naomba niwahakikishie tu kwamba tutafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kuhitimisha, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wazee wangu. Masele anawapenda, sisi wote tulioko hapa tunawapenda, na yamkini upendo wetu ukawa ni upendo wa Ibrahimu kwenu. Upendo wetu sisi ni upendo kwa vitendo, sio upendo kwa maneno. Sisi tumekuja leo hapa, tumewafungulia mibaraka na baraka za kutosha. Tunaamini kupitia sisi watamiminika wengi sana, kwa sababu watataka kuja kujua sisi tulifanya nini ili na wao wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, Mungu awatunze sana, nawapenda sana. Waga kuna kale kanyimbo alikuwa anaimba nani siku ile, kale kanyimbo gani kale kakisukuma? Ehe, Nzengo. Sasa nataka ukaimbe yako eh. Hebu kaimbe kidogo yako. Tucheze cheze kidogo. Ngoja tukabidhi alafu tuimbe sasa.
Safi. Mheshimiwa Masele, mbunge mstaafu Shinyanga. Safi. Basi mimi napenda kuchukua nafasi hii kuweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wizara kwa zawadi hizi alizoweza kuzitoa Mheshimiwa Stephen Julius Masele, mbunge wetu mstaafu.
Katika kukumbukia leo siku yake ya kuzaliwa. Sikufahamu mimi kama amezaliwa hapa Kolandoto. Kumbe Wasukuma mnahitaje? Kazaliwa hapa, ni mwana Nzengo eti. Basi tunashukuru ameweza kuwakumbuka wazee. Tunamuombea heri na baraka tele katika maisha yake, akaweze kufanya mambo mema zaidi katika nchi yake na katika jamii ambayo amezaliwa, kama hivyo aliweza kutukumbuka leo. Kwa kusema hayo machache, nawashukuru sana wawakilishi mlioweza kufika hapa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani wetu, tunashukuru sana, na wajumbe wengine wa chama chetu cha Mapinduzi mlioweza kufika kwa ajili ya kumwakilisha. Kwetu sisi imekuwa ni furaha kubwa, na niseme imekuwa bahati, kumbe leo ni siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa mbunge, lakini leo pia ni siku ya kusherehekea sikukuu ya wazee duniani. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba ameweza kuwasherehesha wazee, watapata juisi hapa, wataweza kusherehekea pia birthday ya Mheshimiwa mbunge, lakini na siku yao pia ya wazee duniani. Kwa kusema hayo, mimi nashukuru sana, natumaini ipo siku ataweza kufika rasmi kuweza kuwaona wazee wetu. Tunautambua upendo wake, tunaendelea kuuthamini upendo wake, na Mungu azidi kumtunza. Asanteni sana na karibuni tena katika kituo chetu.
Wetu karibuni sana. Angalau mnasema kwamba nani mstaafu Mbunge Masele anatukumbuka na sisi tumemkumbuka kwa hamu sana. Na tena tunataka tuonane naye hapa je na kamchuji. Tunampenda na sisi, ndio maana akastaafu kwenye kazi kwa usalama. Tunataka Masele aje tuonane naye hapa hapa kwenye makazi wazee wasiojiweza. Karibuni sana wageni wetu. Alichokitoa kidogo lakini ni mzigo mzito huu. Tunashukuru sana. Kamsalimieni mstaafu Masele mbunge wa Shinyanga. Karibuni sana. Asanteni. Jina mimi naitwa Kija Nyipuge, mwenyekiti wa wazee wasiojiweza kwenye makazi ya wazee Kolandoto. Karibuni sana. Haya haya.